Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukua kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 6. Ningependa tusome kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 35. Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 35. Na Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo Baba, kalifunue hili neno katika maisha yetu Baba, na zaidi katusaidie kulitekeleza katika maisha yetu. Katuhimize kupitia hili neno, katupe mwelekeo kupitia hili neno, katupe maarifa. Roho Mtakatifu wa Mungu msaidizi wetu, katusaidie kulielewa hili neno katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na tunaona hapa ni wakati Yesu, hapa ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na hapa ni baada ya kulisha umati wa zaidi ya watu 5,000 na mikate. Na hivyo tunaona watu walikuwa wakitafuta mkate wa kawaida. Watu walikuwa wakitafuta mikate ya kawaida. Unakumbuka kuna wakati mmoja Yesu Kristo anawaambia, ninajua amnifuati kwa sababu ni neno mnataka, mnanifuata kwa sababu ya ile mikate mlioila. Na baada ya kuwaambia vile, wakaanza na kutawanyika. Na walipoanza kutawanyika, Yesu Kristo akawa na mazungumzo na wanafunzi wake, akawauliza, nanyi pia hamtaki kuenenda? Na wale wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuuliza, twende wapi na ilali wewe ndiye uzima? Twende wapi na ilali wewe ndiye uzima? Na hivyo tunaona katika hichi kifungu watu walikuwa wakitafuta mkate wa kawaida wa kushibisha miili yao, lakini Yesu aliwaelekeza na kuwaelekeza kwenye hitaji kubwa zaidi ya mkate huu wa kimwili, wa mkate na ambao utashibisha mwili, na kisha baada ya kipindi kichache uanze kuhisi njaa tena. Lakini Kristo akawaelekeza zaidi ya chakula cha kimwili, akawaelekeza kwa chakula cha kiroho, na hivyo akajitangaza kuwa mkate wa uzima anayeshibisha kiu na njaa ndani ya mwanadamu kwa imani, wokovu, matumaini na uzima wa milele. Na hivyo Yesu Kristo anapowaambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, mkate unaoshibisha milele ni Yesu. Yesu mkate unaoshibisha milele. Yesu mkate unaoshibisha milele. Na kufuatia hicho kifungu tumekisoma, tunaweza tukajifunza mambo mawili kutokana na haya maneno yake Yesu Kristo. Na jambo la kwanza na ambalo linaonekana kabisa kwenye hicho kifungu na mazungumzo ya Yesu ni kwamba Yesu pekee ndiye chanzo cha kuridhisha njaa ya kiroho. Yesu pekee ndiye chanzo cha kuridhisha njaa ya kiroho. Kwa sababu gani? Utapata mtu akona kila kitu anahitaji katika haya maisha, lakini bado huyo mtu atasalia na nafasi katika nafsi yake, nafasi na ambayo inaweza tu ikajazwa kiroho. Haiwezi ikajazwa kwa vitu, kwa vyakula, lakini hiyo nafasi kipekee inajazwa kiroho. Na ndio maana Yesu Kristo katika mstari tunaelewa hilo. Tunasoma jambo la kwanza, Yesu pekee ndiye chanzo cha kuridhisha njaa ya roho. Na hivyo angalia hapa, vitu vya dunia hutosheleza kwa muda, lakini Yesu hushibisha milele. Angalia hapa, mali, mafanikio na anasa haviwezi kujaza utupu wa moyo wa mwanadamu. Maana ndio uko na kila kitu, lakini utahisi uko bado na nafasi, kuna utupu fulani. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema a vacuum. Unapata kuna vacuum na ambayo pekee inaweza ikajazwa na Yesu Kristo. Na hivyo Yesu pekee ndiye anayetoa amani ya kweli. Yesu pekee ndiye anayetoa furaha ya kudumu. Yesu pekee ndiye aliye na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukisoma katika Zaburi 107 mstari wa 9, Biblia inakuwa inatuambia, maana huishibisha nafsi yenye kiu na nafsi yenye njaa huijaza mema. Mwandishi wa Zaburi anaelewa hili na anaelewa haya maisha, na anakuja anagundua jambo moja: Mungu peke yake ndiye hushibisha nafsi yenye kiu. Nafsi yenye kiu hata uipe maji dramu 10 haiwezi ikakata kiu. Yesu peke yake ndiye anaweza akaishibisha nafsi yenye kiu, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Katika Isaya 55 mstari wa kwanza na wa pili, pia Biblia inatuambia mwaliko wa kuja kwa Mungu na kupata chakula kinachoshibisha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi Mathayo, unapoangalia Mathayo 5 mstari wa 6, Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ndio maana Kristo alipokuwa anazungumza na wale watu akawaambia, maana yeye ni Mungu na yeye anajua mwanzo, anajua mioyo yetu jinsi ilivyo. Ndio maana akawaambia ule umati, ninajua nyinyi mnanifuata kutokana na ile mikate mlioila. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo katika mazungumzo yake akajifunua, yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usifate kuridhika katika vitu vya dunia pekee, tafuta Yesu kila siku. Bwana Yesu asifiwe, maana ndio utapata vyote. Angalia, kuna watu wako na kila kitu, lakini huyo mtu bado hana amani, huyo mtu bado anahisi kuna kitu hakiko sawa, na hicho kitu hakiko sawa ndio tunazungumza, tunasema ni mwanya, ni utupu, ni a vacuum, na ambao Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kujaza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la pili tunajifundisha kutokana na mazungumzo ya Yesu, kumjia Yesu kunahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamkaribisha kila mtu anayemwamini. Sasa Biblia inatuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, na ambaye sasa anakuwa chakula cha uzima, anakuwa mkate wa uzima. Na Biblia inasema ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Mbona uendelee kupotea katika huo utupu, na ilhali Yesu Kristo anakukaribisha? Yeye ndiye mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayemwamini, kumjia Yesu ni kumtegemea kwa moyo wote. Kumjia Yesu ni kumtegemea kwa moyo wote. Imani ndiyo mlango wa kupokea wokovu na baraka za Mungu, ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Na Biblia inatuambia kwamba tukiomba lolote lile na tuamini, tusishuku, litakuwa letu. Na hivyo imani ndiyo mlango wa kupokea wokovu sawia na baraka za Mungu. Katika Yohana 7 mstari wa 37 na 38 inasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Yesu Kristo anazungumza katika Waibrania 11 mstari wa 6, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hivyo kumjia Yesu kunahitaji imani. Ni wokovu, inahitaji umwamini ili usipotee. Ni chochote unahitaji kutoka kwa Mungu, lazima uamini unapomwomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mletee Yesu mahitaji yako, mletee Yesu hofu zako, mletee Yesu mizigo yako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kupokea mahitaji yako, utapata majibu ya mahitaji yako. Zaidi ni wokovu unaohitaji, ili yule aaminie. Unapoamini, Biblia inasema maana mtu huamini kwa moyo na kukiri na kinywa, na akifanya vile amepokea wokovu. Jambo la tatu tunajifundisha kutoka haya mazungumzo ya Yesu. Yesu hutoa uzima wa milele na milele. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Yesu Kristo hutoa uzima wa milele, na hivyo mkate wa uzima haupeani tu mahitaji ya leo, bali uzima wa milele na milele. Ndiyo unapookoka, Yesu Kristo atakutimizia mahitaji yako unapomwomba na kuamini, na zaidi unao uzima wa milele, maana umemwamini Yesu Kristo. Na hivyo wanaomwamini Yesu hupokea msamaha wa dhambi na uzima wa milele na milele. Na hivyo anayetembea na Kristo hupata maisha yenye kusudi na matumaini. Katika Yohana 6:40, kila amwonaye mwana na kumwamini anao uzima wa milele na milele. Katika Yohana 10:10, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema hawatapata njaa tena wala kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo endelea kukaa ndani ya Kristo kupitia maombi, neno la Mungu na maisha ya utiifu. Na hivyo ninapokuwa nahitimisha ni kwamba Yesu bado anatoa mwaliko ule ule leo. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Swali ni, Yesu anaweza kukushibisha? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza ama swali si Yesu anaweza kukushibisha. Swali ni je, uko tayari kumjia na kumwamini? Bwana Yesu asifiwe. Je, unalisha roho yako kwa neno la Mungu kila siku? Je, umemweka Yesu kuwa tumaini lako pekee? Je, unamwamini Kristo kwa maisha yako yote? Katika Mathayo 4:4 inasema mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na hivyo Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima anayeshibisha njaa ya roho, huondoa kiu ya ndani ya mwanadamu na huwapa uzima wa milele wote wanaomjia kwa imani. Siku ya leo labda unajiuliza, Ama labda unasema, Mchungaji Benson, mimi nataka kumpokea huyu Yesu Kristo. Mimi nimetaabika vya kutosha. Mimi huu utupu ninaouhisi ni Kristo pekee ndio atakayeweza na kuujaza. Hii kiu nimejaribu kila kitu lakini haikatiki. Yesu Kristo ndiye ninayemhitaji. Asubuhi ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, ungependa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako? Ungependa kupokea Yesu na ambaye ni mkate unaoshibisha milele? Ungependa kuokoka? Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku hii ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambao nimeianza siku hii ya leo, katika jina la Bwana wetu na Mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante na hata kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, kuna wana ambao wamempokea Kristo kwa kuamini na wamekiri na kinywa chao. Baba, maana umetukumbusha kwamba Yesu Kristo mkate unaoshibisha milele, unaondoa kiu yote, unaondoa utupu wote, unaondoa njaa yote. Maana wamempokea Bwana, wache huo utupu ukaondoke na wakapate amani ya moyo, wakapate na kuridhika kwenye haya maisha, wakapate na kukuangalia wewe na kutumainia wewe, na ili ukatende mema katika maisha yao. Mfalme mkuu na mtakatifu, pia usiku wa leo na mchana wa leo, asubuhi ya leo, kuna wana ambao walio na mahitaji, kuna huyu ambaye hajakuwa na amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Kristo. Umezungumza nasi na ukatuambia vile, na hivyo natangaza amani ya Kristo juu ya kila mmoja anayesikia hii sauti, anayenitazama na ana amani. Natangaza amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru, jitwalie sifa na utukufu wote. Pia tunakushukuru kwa kuwa nasi wiki nzima tangia Jumatatu, umetupa Ijumaa. Hatuwezi tukasema ni kwa nguvu zetu, bali ni kwa rehema zako zilizo mpya kila asubuhi. Maana unatuambia ni kutokana hizo rehema zilizo mpya kila asubuhi kwamba hatuangamii. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa kutuongoza, asante kwa yote ambayo umetutendea. Pokea sifa zote na utukufu. Tunapoingia wikendi, tunaikabidhi mikononi mwako. Katuongoze Baba, katushindanie Mfalme. Wacha rehema zako na huruma zako zikatutangulie katika yote tutakayotenda. Mungu wetu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Limekuwa la baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako, unaweza ukamtolea Mungu pesa zako na ukamhudumia kupitia madhabahu ya Kambi ya Wateule, na Mungu atakubariki. Na hivyo unamtolea kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Mtolee Mwenyezi Mungu ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi hiyo kesho, mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Tupatane hiyo kesho Jumamosi saa 11 alfajiri. Pia tupokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.